Bango kubwa hashtag kali zaidi zilizotrend ni kupitia YouTube channel yako ya Plant Media, ukiwa umesubscribe na gon kengele, lakini vile vile kutufuatilia kiundani kwenye mitandao yetu ya kijamii. So Plant Media kupitia YouTube channel yako, alafu kila kitu kinaendelea kuwa under control. One of the biggest news ambayo imeendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima stock muziki Diamond Platnumz kuendelea kuonyesha mapenzi yake ya wazi wazi kwa aliyekuwa msanii wake kupitia record label hiyo ya WCB. So tunafahamu Harmonize baada ya kuondoka kupitia klabu ya WCB na kuamua kuanzisha swala zima la klabu yake ya Konde Gang, mambo mengi sana yametokea hivi kati. Moja wapo ni vitu ambavyo vilikuwa vikiwashindanisha wasanii hawa wawili, yani Diamond Platnumz versus mwanamuziki huyu Harmonize. Unaweza kusikia Konde Boy versus Wasafi kupitia ama ikiwa chini ya Diamond Platnumz. So Diamond amekuwa mara nyingi sana mtu ambaye anaonekana kuposti vitu mbalimbali vya star huyu kimziki Harmonize. Again amekuwa ni mtu ambaye anakuwaga akishow love zaidi na zaidi. So this time tena Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ile post ya mwisho ambayo aliposti kuhusiana na Afris album ambako Harmonize alifanya uzinduzi wake mwaka 2020. Diamond Platnumz amepost list ya Tanzania Top 100, yani zile ngoma kali zaidi ambazo zimeingia kwenye top 100 kupitia Boomplay. And so far moja ngoma ambayo Harmonize ameweza kuonekana ni ngoma ambayo Nandy kutoka Bongo Tanzania, the lady ambaye hivi sasa amekuwa akiendelea kutikisa zaidi kupitia muziki wa Bongo Tanzania, amemshirikisha Harmonize. Ngoma inafahamika kama Acha Lizame, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambako aliposti list hii huku ikiwa inaonyesha list ya jina la Harmonize pia ikiwa ina sheheni kwenye jina hilo. Kwa wengine imekuwa ni kama surprise kubwa sana kumuona kama star huyu Diamond ambaye wengi zaidi hususan mashabiki wamekuwa wakimuhisia kwa kwenye bifu na mwanamuziki wake wa zamani Harmonize kutokana na Harmonize kuondoka kupitia record label hiyo ya WCB. Vile vile tunafahamu tukio ambalo lilitokea, lile tukio ambalo la meneja wake ni Diamond Platnumz anafahamika kama Sallam SK, kuonyesha wazi kabisa kwamba hayuko okay na Harmonize. Kama unafahamu kwenye msiba wa aliyekuwa mke wake na Babu Tale, ilikuwa inaonyesha kabisa wazi kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anaonekana at least alikuwa sawa na Harmonize, lakini kwa upande wa management yake ni kama ilikuwa haijakaa sawa, na mlolongo ulikuwa ni mwingi sana, kila mmoja akizungumza kwamba huenda Diamond pia akawa anajaribu kuonyesha mapenzi kwa Harmonize ya kinafiki tu. Kwa posti pia imeendelea kuashiria kwamba huenda Diamond Platnumz hajaendelea kuposti mambo haya ama kuonyesha upendo wake kwa kinafiki, lakini amekuwa ni mtu ambaye anamchukulia Harmonize kama mwanamuziki wake, anamchukulia Harmonize kama mmoja wa washikaji wake ama watoto wake ambao amekuwa akiwalea kiundani zaidi kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki. And the big news ni kwamba Harmonize hivi sasa amekuwa akiishi katika nyendo zile zile ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiziishi, namaanisha kuanzisha klabu yake ambayo anafahamisha kama Konde Gang, vile kuinua vipaji vingi zaidi vya hapa Tanzania, ikiwemo mwanamuziki Ibra ambaye yuko saini kupitia klabu hiyo ya Konde Gang, ambao ukiangalia ni vile vile vitu ambavyo Harmonize amevifanya ni vile ambavyo tayari Diamond Platnumz amekuwa akivifanya. So baina ya wasanii hawa wawili inachoonekana ni kwamba huenda mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi team Harmonize, kama vile mashabiki ambao wamekuwa wakiumizwa zaidi baada ya Harmonize kuondoka kupitia record label ya WCB, ndio watu ambao wamekuwa wakisababisha beef kama ili kuendelea kupikwa ama kuonekana ni issue kubwa zaidi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz still ameendelea kuact as a father, ameendelea kuact kama mtu ambaye anamheshimu Harmonize na vile vile kuheshimu zile hustling zake za kimziki. Huku upande wa Harmonize ambaye anafahamika kama Mjeshi ama tunafahamu kama Konde Boy, ambaye yeye ameendelea kuonekana kwamba huenda hayuko sawa zaidi na upande wa Diamond Platnumz, ni kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye haposti sana matukio mbalimbali kupitia record label ya WCB, yani mahususi zaidi vitu ambavyo vinamhusisha either Diamond Platnumz ama mwanamuziki mwingine kupitia record label hiyo ya WCB. Kama unakumbuka Romy Jons vile ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akisupport sana vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Harmonize hata baada tu kuondoka kupitia record label ya WCB, lakini Harmonize amekuwa ni mtu ambaye mara chache sana kuonekana kutoa ile heshima yake ama kuonekana kuwafi kabisa vile vitendo ambavyo record label ya WCB imekuwa ikivifanya hata baada ya kuondoka kupitia record label hiyo ya WCB. Na hivi sasa challenge ambayo imeendelea kuwa ni kubwa zaidi ni kwamba Harmonize amekuwa hapambanishi yeye kama yeye. Vile vile Harmonize ameingizwa kwenye mkongo mwingine wa kupambanishwa pamoja na wanamuziki wake ambao maseni kupitia collab yake ya Konde Gang. Yaani hivi sasa utakuwa unasikia either Zuchu featuring ama Zuchu kwa kuwa wakimweka versus na Ibra kupitia Konde Gang, ambaye tunafahamu Zuchu ni mwanamuziki kupitia collab ya WCB ambaye hivi sasa anafanya vizuri zaidi kwa Gang. Ibra mwanamuziki kupitia collab ya Konde Gang akiwa anafanya vizuri zaidi. So ushindani Umekuwa ni mkubwa zaidi, ambako kwa upande mwingine wengi zaidi wanaamini kwamba huenda Harmonize akawa anaendelea kulitiki ile bifu kwa kuamini kwamba kupambanisha kwake na mwanamuziki Diamond Platnumz kutaweza kumsaidia zaidi kufika kwenye zile engo za kijuu. Kwa mfano ukichukulia bifu ambalo lilikuwepo kati ya Diamond pamoja na King Kiba, hii ni moja issue ambayo ilisababisha muziki wa King Kiba vile ku move ahead sana. Yaani popote ambako Alikiba alikuwa akidondosha ngoma, challenge ilikuwa inaendelea kuonekana kuwa ni kubwa zaidi kwa sababu watu wawili walikuwa kwenye mchuano huu wa kimuziki. So huenda hata Harmonize amekuwa akiendelea kulipambanisha hili swala ama kujitaka kuingia kwenye mchuano huu akiamini kwamba challenge ambayo inawapambanisha Diamond Platnumz na Harmonize inaweza ikabring kwenye ile chart ya kimuziki ambayo itamfanya Harmonize kila siku kuendelea kusikika zaidi ama kukisha na kufanya poa zaidi kupitia game lake hili la Bongo Tanzania. Ila licha ya wasanii hawa wawili kuonekana kwamba hawako sawa, huku Diamond Platnumz akiwa anaonekana kuendelea kujaribu zaidi kutengeneza usawa kati yake pamoja na Harmonize hata baada ya Harmonize kwenda kupitia record label ya WCB, na tukiwa tunafahamu kabisa Diamond alikuwa ni mtu ambaye anamkubali zaidi Harmonize kupitia record label hiyo. Harmonize ameendelea kuonekana kama huenda hayuko sawa kabisa, na tunafahamu watu hao wawili hawajawahi kuongea kabisa ile kwa kuonekana live baada ya Diamond Platnumz kumtoa Harmonize baada ya Harmonize kutoka kupitia record label hiyo ya WCB. So kinachoonekana ni kwamba watu wawili wamekuwa wakionekana juu kwa juu, yani kila mmoja amekuwa akikutana na mwenzie kwenye nyakati ambazo wamekuwa hawaongei. Kama unafahamu, mwezi wa 7 2020 kulikuwa na swala zima ambalo liliwakutanisha kwa pamoja, ile show ambayo ilikuwa inahusisha CCM na vitu vingine kama hivyo. And so far vile vile ndani ya mwezi wa 8 kuna show nyingine ambayo inakuja ambayo watu wengi sana wakitazamia kwamba Willy Diamond Platnumz anaweza kaperform ngoma sawa na Harmonize, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha zaidi kujiweka kwa Harmonize, huku Harmonize huenda akifikiria kile kitendo ambacho babake kimziki ama kakake kimziki amekuwa kikionyesha dhahiri kupitia mitandao ya kijamii na kuashiria kwamba huenda hayuko na bifu lolote na msanii wote, but huenda ikasababisha watu hao wawili kuwa na collab ama vitu vingine kama hivyo baina Diamond Platnumz moja na star huyu wa kimziki Harmonize. Diamond Platnumz ambaye naweza nikasema kwa hivi sasa amekuwa sio tu star kimziki, lakini amekuwa ni nguli mkubwa sana katika game hili la kimziki. So post yake hii ni kama iliashiria kama kuonyesha vijana mbalimbali ambao wamekuwa wakionyesha hustling ya kimziki, vijana ambao wamekuwa wakipambana kila siku katika game hili la kimziki. So listi ni kama wasanii 10 hivi katika hii list ya Tanzania Top 100 ambaye Diamond Platnumz alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku jina la Zuchu ambaye ni mwanamuziki wake mpya kupitia record label WCB ikiwa imeendelea kusikika zaidi ama kuonekana, na majina mawili ya kipekee zaidi kupitia Tanzania ambayo alionekana ni jina la Marioo pamoja na Harmonize ambaye yeye alishirikishwa na nani kupitia ngoma ya Acha Lizame. So kwa upande wa Diamond endelea kuonekana love ya kutosha, kama vile anaendelea kuonekana kabisa kwa ni mtu ambaye anathamini yale mambo ambaye vijana wenzie kupitia Bongo Tanzania wamekuwa wakiendelea kuyafanya. So nini maoni yako kuhusiana na swala zima kama hili, Diamond Platnumz kuendelea kuonekana kupost matukio mengi sana ya Harmonize ama kuonekana kushow love ya kutosha sana kupitia mitandao ya kijamii kwa aliyekuwa mwanamuziki wake kupitia lebo hiyo ya WCB ambayo wengi tunaamini alikuwa akifanya vizuri zaidi? Unahisi nini ambacho kinaendelea? Wendy Diamond Platnumz anahitaji kurudisha upendo ambao alikuwa nao na Harmonize, ama huenda Harmonize inabidi alifikirie hili swala kila kitu kiendelee kuwa fine zaidi kati yake pamoja na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. So vivyo usisahau kusubscribe na kugonga kengele na kutufuatia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii. So Instagram unapata Plant Media ukiwa unaendelea ku catch the vibe na feeling kupitia YouTube channel yako hii hapa.